Jina la Yesu.
Kwa jina uoga tu. Huu ndio usafiri huu.
Eh.
Huu ni usafiri.
Mm.
Kwa hiyo unakaa hapa juu.
Eh.
Alafu linaenda hivi. Kwa hiyo hiki ndio huwa kinamulika.
Eh. Eh.
Linapumua nini?
Huku mbona na mgongo huku.
Hapa si ndio siti.
Eh.
Hapa. Hapo ndo nashika mapembe hayo.
Hapo ndo siti.
Kwa hiyo ukikaa hapa unashika wapi?
Hapa ushiki wote.
Unakaa tu hivi.
Eh.
Au tikisiki?
Sumaku inanasa.
Hai.
Unanasa?
Kama sumaku.
Penda mabintu Udoshanga ni kama dondo kusudimu mwe.
Haya, tuangalie ndani.
Unapata na kila mungazi
Kwa hiyo hii inakulaga.
Nga.
Hii inakula nini?
Eh. Nakunywa damu.
Sio kitambaa.
Inakunywa damu.
Baada ya muda gani?
Yaani kila wiki.
Jesus.
Sio damu kitambaa hicho.
Huwezi kuiona damu.
Jamani.
Na nywele za watu zimo.
Ndio kintu.
We mndoke tu.
Ndio vintu vyanyu sana.
Nacheza.
Jesus. Yesu.
Mzee yuwampo pelo kumbe.
Oh Yesu.
Kwa hiyo hiki ndio huwa kinamulika pa.
Mm.
Hiki.
Eh.
Haya manini sasa?
Hizo nywele hizo.
Nywele za mtu.
Mm.
Mbona kama Mwarabu?
Mtoto mchanga hivyo.
Za mtoto mchanga.
Mm.
Na hii ni nini? Au ndo zimo nywele.
Mm.
Na hii ni nini? Gome la mti gani hili?
Hilo vilo. Lipo tu mapolini tu.
Na hii ni nini? Hiki kijiko au mfupa wa nini?
Nga. Mfupa wa mtu.
Mfupa wa mtu.
Mm.
Mliupata wapi?
Albino.
Kwa hiyo huu ni mfupa wa rubino.
Mfupa wa albino huyu.
Mm.
Yesu.
Kuwagwaza.
Ni mfupa wa rubino.
Eh.
Ni mtoto au mkubwa?
Mm. Eh.
Yaani Yesu wangu. Siwezi kuacha kuhubiri Injili.
Hatuache kwa kweli.
Ngome ziubaka.
Hii ndio ulisema ya kuulia na kuharibu mambo ya watu.
Mm.
Chomoko tuone kuna nini ndani.
Humu ndani kuna nini?
Kigumu maskini wa Mungu.
Basi gunuha. Gumwaga sana mgazi gani.
Yananuka.
Jamani, mwe mnaniombea sana, sawa eti? Sasa haya kuyachomoa haya. Jamani ni gumu.
Magumu.
Kwani kuna nini humu ndani?
Magumu.
Eh?
Yananuka.
Dawa tu.
Madawa.
Shindwa shetani.
Kwa jina la Yesu. Yanatoa harufu kali.
Kuno kushoto.
Hizi kwa hiyo hizi ndo mishale za kuulia au?
Mm.
Eh?
Eh.
Ni miti mmoja au ni aina mbalimbali ya miti?
Mambo sini.
Aina mbalimbali.
Aina mbalimbali ya miti. Kwa hiyo ukifanya hivi, ukichoma hivi, ndo mtu anajikuta na vichomi, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo anakuwa amechomwa na hivi.
Eh.
Hii ni pembe ya insha hii.
Mm.
Hiki ndo umesema cha mapenzi, cha kulogea mapenzi.
Jamani. Binti anaisha akili.
Binti, mabinti zangu.
Ashikiki.
Hivi tu kakivali waka.
Kwa hiyo wakivaa tu.
Aki ilikuwa ukivaa tu basi.
Eh.
Mbona iuze sana hii?
Eh. Nyingine
Haionekani.
Ile.
unaifunga tu mkononi hapa.
Au unaifunga mkononi.
Kwa hiyo inakaa inaonekana kabisa kwa kawaida, kwa macho ya kawaida.
Eh.
Inaonekana.
Kwa macho ya kawaida unaiona.
Eh. Wewe unafikiri urembo.
Yesu.
Haya ndo yananuka sana. Haya ndo ulisema ni nini?
Tuone tu hata kuona.
Hayo hayo.
Uoya wanunguli.
Nungu nungu.
Kwa mlimbeba akiwa mzima mzima. Mkamuua. Kuna nini humo?
Gamba la nyoka.
Jesus, Yesu. Baba Mungu Mwenyezi.
Ili gamba la nyoka linatumika kufanya nini?
Yananuka. Mama sasa unachukuaje hapo hela?
Yananuka wewe.
Ili gamba la nyoka mnatumia kufanya nini?
Kivimbe hicho.
Yesu wangu.
Hapo sijui nyoka gani. Mbona
Swila nani kipili.
Pili.
Kwa hiyo haya mawe ndio ulisema
Naona mfunga nani?
kufunga biashara za watu,
Mm. Funga kwa
kufunga ufahamu wa watu.
Mm.
Uliyachukulia wapi haya mawe?
Eh. Ni hawa tu. Nataka nani? Kaburini.
Na utu tumiti tuwili.
Ulichukua kaburini.
Mm.
Hii ulisema ndo nini?
Mguu wa nani?
Kwa mchungaji.
Eh.
Kwa unachukua unyayo wa mchungaji ili kumloga.
Eh.
Na uliwahi kuchukua zimo?
Mm.
Sawa.
Sisi hapo. Sisi hapa. Nyayo za mchungaji. Ehe.
Yanatoa harufu.
Twende tu. Hii ndo ulisema jino la mchawi.
Mm.
Jino la mzee mchawi.
Nikaa hivi hivi.
Linatumika kufanyaje ulisema?
Yaani mambo yote. Yaani unatembea kila pande. Pande zote nne.
Wewe msije mkatulogea hapa. Inatumika kutembea?
Pande zote nne.
Weke hapa.
Jino la mwanamke mchawi. Kwa hiyo mlimuua huyu.
Ni kama kumkata.
Mkamuua mkamkata. Jino lake ndio hilo.
Mnajibadilikaga.
Kwa hiyo na hivi
ndio vitovu vya watoto.
Na vitovu vya watoto na vya nini usafiri?
Kufunika vya watu.
Upepo baba unaenda huko.
Jamani, uchawi ni uchafu.
Chafu kabisa.
Kwa hiyo ulisema huu ndio usafiri. Huu ndio ungo wa mkubwa.
Sasa kitovu mnatufanya.
Kitovu kina aina nyingi. Ya asili kubwa.
Hiyo ulisema ni nini?
Nani yani? Kizimba hicho.
Cha kuulia. Unaua mtu hapo.
Mizigo ya
Uchawi ni uchafu kabisa. Kwa hiyo hii ni mifupa ya nyoka. Ambayo ulisema na yenyewe ni ya kulia.
Ya kuvunja
Ya kuvunja makanisa.
Naweka kwa mlangoni.
Ah, kwa hiyo hii ya mifupa ya nyoka ni kuvunja makanisa. Unaweka tu hapo mlangoni.
Unachimba.
Unachimba hapo unaweka. Kanisa linakufa. Hii ulisema ni nini?
Nyoka ilizi.
Kahirizi. Kakufanyaje?
Naweka tu mfukoni. Mchana bwana kama polisi.
Yaani ukiweka tu mfukoni hapa, mchawi anakuona kama polisi. Anakukimbia. Kwamba we ni mchawi sio wa kawaida.
Hata kama unaenda kufanya huduma. Anasema wewe mchawi, aufanye kazi yako mpaka niondoke. Kama nakaa wiki mbili, mchawi afanye kazi wiki mbili zote.
Akibisha anaisha.
Akibisha anakufa kabisa.
Haya tuchome jamani. Inatosha.
Tunachomea baba.
Tunachomea baba. Yesu. Yaani nyie uchungaji sio kazi.
Hao ni watumishi wa Mungu wanashughulikia mkoba wa kichawi.
Lete maswa kidogo.
Lete nyasi kidogo.
Hamna.
Hivyo hivyo tu.
Ngoma itaungua tu.
Ya kibishi nayo iende kibishi.
Nani?
Jina la Yesu. Vinateketea.
Niko yuko wapi?
Teketea.
Amekimbia. Toka kwa sasa ya siku nani wewe? Msikimbie. Angalia tu moshi unaenda wapi?
Moshi hatutaki moshi utufuate.
Sasa paparazi wetu naye mpiga picha uko wapi?
Moshi unanifuata.
Uchawi unateketea.
Kwa jina la Yesu.
Unakwenda kuzimu.
Kufa kabisa.
Kwa damu ya Yesu. Yaani hapa tumechoma utajiri mkubwa wa kichawi.
Kwa jina la Yesu, Utajiri wa kichawi.
Hivi vyote hivi gharama yake ni nini kuvipata?
Hela tu. Enda kutumia hata raha kabisa. Na kupitiliza.
Hela za kichawi au hizi tunoti?
Unaona ya Marekani ya wapi?
Dola. Glory. Ndio vile visenti senti. Eh? Mgeuzie. Hiyo mgeuzie hiyo kamera. Hivyo visenti senti vilikuwa vya
kumiliki mataifa.
Ulikuwa unamiliki mataifa wewe.
Ningekuja kuwa na utajiri mkubwa wa kimataifa.
Mwanangu sikuachi. Kumbe wewe ungekuwa tajiri kabisa wa kimataifa. Sikuachi. Lazima ukomae na Yesu.